Ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wa kwanza kabisa kama viongozi kupiga kelele kuhusiana na suala la ulawiti, ushoga, ukiukaji wa maadili katika shule zetu, udhalilishaji wa watoto na vitu vingine namna hiyo.
Mm. Mm. Sawa. Mm.
Na mwanzoni kabisa niliita kikao cha wamiliki wa shule zote za sekondari za mabweni na zile primary za English medium zile, kwa ajili ya kujaribu kujadiliana nao kwamba sasa jamani, hii vita tunafanyaje?
Mm. Mm. Sana.
Tusiwe viongozi tunabakia tu kutangaza amri wakati hatujadiliani, wakati mwingine amri hazitekelezeki.
Mm. Sana. Mm.
Kwa hiyo nikaa nimetengeneza mazingira ya kusema kwamba hebu tukae kwanza, tukubaliane kwamba jambo hili ni letu wote na jinsi gani tunaweza kukabiliana nalo.
Mm. Sawa. Mm.
Kwa hiyo nimeendelea na hizo jitihada katika maeneo mbalimbali. Nilifanya pia mikutano kwenye shule za sekondari na msingi, nikijaribu kuhimiza maadili na vitu vingine, mavazi ya heshima kwa watumishi wa umma, kwa sababu watumishi hasa walimu wakati mwingine watoto wanaiga kule kwao na hivi.
Mm. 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 Mm.
Sasa baadaye niliona kuna jambo lilijitokeza la Waislamu wetu mkoa wa Kilimanjaro hapa, waliandamana wakipinga hilo jambo.
Sawa. Sawa.
Sasa ile hali mimi ilinigusa sana, kwa sababu mimi kiu yangu siku zote ni kuona jamii inaleta mwitikio mpana kwenye kupinga hizi tabia, na hata Mheshimiwa Rais wetu alishasema, jamani, jamani, hebu tuyape kisogo mambo ya watu, tuhangaike na mambo yetu na mambo.
Mm. Mm. Sawa. Yetu.
Sasa naona Waislamu wa kwetu wa Kilimanjaro wametoka barabarani, ule ni ushuhuda, ule ni ujasiri, ule ni uimara, na nimeona kama nilikuwa ni viongozi wa kwanza kabisa wa dini wa hapa mkoani kufanya lile jambo.
Sana. Mm. Mm. Hapana, tutaendelea katika hatua zingine, na tuna idara yetu hapa ya dawa, idara ya mahubiri imefanya kazi kubwa nayo kutembea shule hadi shule, na wao wametoa agizo kila wilaya na idara ya dawa na wao watembee shule hadi shule kutoa elimu.
Safi kabisa.
Lakini jumuiya ya kina mama pia JUAKITA ipo hapa ya mkoa, na wao wametoa agizo pia wilaya zote, jumuiya zile wafanye kazi ya kutembea kwa ajili ya kukutana na watoto wa kike tu, kuzungumza nao, sababu kuna lugha unaweza wakakubaliana. Lakini pia kuna jumuiya nyingine ambayo ni tanzu ya jumuiya ya JUAKITA inaitwa UKIKI, umoja wa kina mama wa Kiislamu Kilimanjaro. Kwa nao pia nao wamejitawanya hivyo, wanatembea shule hadi shule. Kuna mambo maalum nafikiri ya kina mama kuweza kuwaambia watoto wao wa kike ambayo wa mashehe zetu wakienda kule watashinda kusema nao. Kwa hiyo wana lugha za kusema na wao watoto kama walezi juu ya mambo yanaendelea, kwa sababu imegundulika kuna vitu vingi mpaka wanafunzi wana vikoba ndani ya mashule. Hatari sana. Kama watoto wana vikoba kwenye shule hivi, ila wanapata wapi hao? Hawataingia kwenye ushawishi kweli wa kufanya mambo ambayo ile waingie kwenye vikoba. Kwa hiyo tukaona ni vizuri haya makundi yasambae yafanye hizo kazi. Lakini pia nimepata taarifa pia kwamba na wilaya nazo wamesema hapana, na wao wataonyesha hisia zao.
Sasa wakati mwingine tunajiuliza hivi tuko Kilimanjaro au tuko wapi? Kwa sababu ukienda hata mikoa hiyo ya pwani hakuna kasi hii.
Haina kasi kubwa kama hii.
Kwa hiyo yawezekana tumelengwa kama ngome ambayo inatakiwa ivunjwe, alafu mpira uendelee. Kwa hiyo Sheikh, nakushukuru sana na kwa kweli nakuhakikishia mimi na serikali yangu pale tunaunga mkono, tutasimama na nyinyi mkono wa kuume, mchana usiku, iwe jua iwe mvua, kuhakikisha tunaiokoa jamii na matendo
Asante. Asante. Asante.